Naam, tukirejelea ile taarifa hapo awali ni kwamba sherehe za Krismasi ziliadhimishwa kwa njia tofauti hapa jijini Nairobi, wengi wakijitosa katika ile bustani ya Uhuru pamoja na familia zao ili kusherehekea sikukuu, huku wengine wakisema kuwa hii ni fursa murwa ya kujumuika na familia zao. Mwanahabari Saada Hassan na taarifa hiyo.
Asubuhi, bustani ya Uhuru inadhihirisha urembo wa mandhari yake, watu wakitiririka mmoja baada ya mwingine kuadhimisha sikukuu ya Krismasi. Tunakutana na familia yake Musyoka. Kufika kwake katika bustani ya Uhuru ni njia ya kuwafurahisha watoto wake, licha ya kwamba angependa sana kusafiri kuelekea mashambani, lakini hali si hali.
Nilipotembea kule maeneo ya Country Bus, pata nauli iko kati ya 800 na 1000 kutembea mashambani kwetu, na unaona nina familia nzima. Kwa hivyo mimi nitahesabu kitu kama 3,000 sasa kusafiri kwenda peke yake, kurudi hivyo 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 tu. Inakuwa sasa itakuwa ni gharama kubwa sana. Sasa tukija hapa hata 1,000 haishi, kuliko sasa 1,000 ya kusafiri mtu mmoja. 1,000 sasa hata haishi hapa, itakuwa imebaki na tumefika mpaka tumerudi mpaka nyumbani.
Baadhi ya michezo katika bustani ya Uhuru si ghali, ndiposa alichagua kufika sehemu hii.
Naona ikienda zaidi ni 2,000 tu, lakini sidhani kama itafika, maanake kama boti hapa last time ilikuwa 300. Unaona? Kilipia mtoto kitu kama hii ya kubebwa ni 50 bob. Kwa hivyo mimi nikihesabu gharama ya kuzunguka hapa ikiwa chini ni 1,000, zaidi ni 2,000. Ndio na mimi nibakisha ya kwenda kuwanunulia chakula pia kule nyumbani. Na ujue bado shule inatungoja next week tu. Kwa hao wote unaona wale wanaenda shule, wale hawaendi ni hao wawili, watatu wanaenda shule. Mkubwa yuko darasa la 3, mwenzio mdogo yuko darasa la 3, mwingine yuko darasa la 2. Kwa hiyo bado school fees bado inanisubiri, rent ya nyumba inanisubiri. Unaona sasa? Na naona maisha ni haya haya.
Ukiangazia usafiri kutoka jijini Nairobi kuelekea sehemu mbalimbali mashambani, utahitaji angalau 1000, jambo ambalo Ismaili na baadhi ya familia waliofika kwenye bustani kwa wengi hawangeweza.
Kwetu ni fare ilikuwa imepanda mpaka 2,000. Sasa niko na hiyo 2,000 nikuje tu kuburudisha watoto na huku.
Wanasema asiye na wake aelekee jiwe, lakini bustani ya Uhuru iliwapa fursa hata wale waliofika peke yao.
Sababu nimekuja Uhuru Park kufurahia na watu wengi, sasa nimeona wako wengi sana Uhuru Park.
Kina cha maisha ni bora kuliko urefu wake. Kwa familia hizi, sherehe kama hii ndo kina cha kuwaleta pamoja.